Fanatadhakaru ma yuthbitu imanu fi qulubina. Leo inabidi tukumbuke yale ambayo yanaongeza imani katika nyoyo zetu. Lianna al-iman yazidu wa yankus, imani huongezeka na imani hupungua. Kuna wakati mwanadamu anaweza akawa na imani mpaka watu wakamsifu, wallahi fulani ana imani. Na kuna wakati mwanadamu huyu anaweza kaondokewa na imani mpaka watu wakasema huyu amekuwa fidhuli. Imani huongezeka na imani hupungua. Al-imanu yazidu bil amali salihat wa yanqusu bil maasi wadhunub. Imani huongezeka kwa matendo mema, kadhalika imani hupungua kwa madhambi na matendo machafu. Mniwe radhi kwa sauti yangu inakera kiasi. Nilikuwa na mkutano juzi ambao ulichukua takriban siku 7. Kwa hiyo kidogo sauti yangu imeongea sana, ndiyo maana kidogo inakwaruza, mnisamehe kwa hilo. Imani huongezeka kwa matendo mema, pia imani hupungua kwa madhambi. Tukifanya madhambi hatuwezi kubaki na imani katika nyoyo zetu. Tukifanya mema, bila shaka imani lazima itaongezeka katika nyoyo zetu. Ndugu zangu, ni katika imani. Mmekuja hapa si kwamba kuna jambo kubwa sana. Mmeacha shughuli zenu, mmefunga milango yenu, mnakuja hapa kwa sababu mlisikia mitaani kwamba Allah atakwenda kutangazwa pahala. Kuna mkusanyiko leo wanadamu wa Kiislamu katika mji wa Isiolo, tutakusanyika katika viwanja hivi, kuna matangazo ya kumtangaza Allah. Mliposikia Allah atatajwa, mtume atatajwa, mkaacha shughuli zenu mkaja hapa. Hiyo ni imani. Hapa tulipo kuna watu wana wazazi wao, hawataki wazazi wao wapate shida, wanawalinda, wanawafanyia wema. Hawa wana imani, na matendo haya yanafanya huyu anayefanya haya kwa mzazi wake imani iongezeke. Kipi kinachoondoa imani? Chuki. Kinachoondoa imani, kuwa mbali na Allah. Unapokuwa mbali na Allah, lazima utakuwa mbali na wanadamu wenzako. Unapompenda Allah, lazima utawapenda wanadamu wenzako. Yaani ukiwa mbali na Allah, moja kwa moja moyo wako unakuwa na chuki na wanadamu wenzako. Ndio kunatoka makundi. Kunatoka makundi. Hawa wanasema sisi ndo mabwana wakubwa, hawa watasema sisi ndo wenyeji, hawa watasema sisi ndo wa mwanzo, hawa watasema sisi ndo tulifanya kadha wa kadha. Mipasuko itakuwepo, amani itaondoka na hatutoelewana tena. Sote hapa tunatamka la ilaha illa Allah, na kama wako wasiokuwa sisi ni wachache sana. Lakini naomba nikujuze kitu. Unaweza ukapoteza thawabu ya kitu kizito kama hichi kwa sababu tu ya hawa ya nafsi yako. Unatamka la ilaha illa Allah kutwa mara 5 unaposwali. Inawezekana pia kabla ya kulala unatamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini una uhakika kalima hiyo unaitamka moyoni mwako? Ngoja nikuambie kwa ufupi sana. Man qala la ilaha illa Allah kharaja nuru min fihi fawasa'at ila al-arshi wa yusabbihu Allah azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Atakayetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, kwa moyo wake, akasema ya Rabb, yani unazungumza moyo wako mpaka una hofu, unaogopa kwamba huyu unayemtaja ndiye aliyeniumba mimi na ndiye anayenipa pumzi. Unapotamka kalima hiyo, nuru ndo inatoka katika mdomo wako. Nuru hiyo inapaa katika mbingu ya Allah. Hiyo nuru inaanza kumsabehe Allah mpaka siku ya Kiyama. Unaweza kwenda kulala usiku, unapanda kitandani kwako ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mara moja, mara mbili, au mara 10, au mara 100. Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah inda naumihi bata ruhuhu tahta al-arshi, atakayetamka la ilaha illa Allah wakati wa kulala, nafsi yake itakaa kwenye arshi ya Allah. Nafsi yako itakaa hapo mpaka alfajiri. Inategemea utazindukana saa ngapi. Lakini leo tumemwacha Allah. Kuna watu wanalala na majani mdomoni. Unamkuta mwanamume kijana usiku mzima anatafuna majani, midomo ishakuwa green kama nyoka. Atawezaje kutamka la ilaha illa Allah huyu? Atawezaje kupata ulinzi wa Allah huyu? Atawezaje kupata ulinzi wa malaika? Atawezaje kuteuliwa katika vikosi vya waja wema ambao Allah anawateua usiku na mchana? Hivyo basi tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tukijua kwamba duniani hapa tumekuja kwa muda mfupi, tena tumepimiwa, yani tumepewa muda wa kupimiwa. Kuna mtu ana miaka 20, kuna mwingine 30, mwingine 40, ukienda sana miaka 60, 70 lazima ufe. Yani Allah akikuacha sana basi utakaa miaka 80, lakini huwezi kutembea na huwezi kufanya chochote. Ndugu zanguni katika imani, turudi kwa Allah. Hapa tulipo tumeonyesha ishara ya umoja wa dini ya Kiislamu, basi na mioyo yetu iwe na umoja wa imani za Kiislamu. Kama yuko mtu ambaye ndiyo sababu ya wewe kuufanya moyo wako umejaa kutu, hebu iga tabia za masahaba, iga tabia za masahaba. Hakuna jambo la ushawishi lililokuja katika maisha ya masahaba likapenya kwenye masikio yao na likawatoa katika misimamo ya imani. Ndiyo maana Allah anatukumbusha ndani ya Qur'an, anasema waqala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Makuraishi walijikusanya wakajenga kikundi maalum cha kuwabagua wale wote waliomfuata Muhammad, wakataka kuweka matengano, mpasuko baina ya jamii. Wakawaambia, basi nyie kaeni pahala, Muhammad akipita na wafuasi wake mpigeni mpaka afe. Wakatoka watu wakawafuata masahaba, wakawaambia inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu, waogopeni. Fazadahum imana, yale maneno yakawazidishia imani. Waqalu hasbuna Allaha wa ni'mal wakil, wakasema mtoshelezaji wetu ni Allah. Unajua, kwenye aya hii kuna mazingatio mengi sana. Unaweza ukasema mimi bwana, mimi namtegemea Allah ndiye mtoshelezaji wangu, kwa hiyo ukinipa sawa, usiponipa sawa. Lakini nataka nikufunze, nikufunze mafuhumu ya kitofauti sana katika aya hii. Ukitazama masahaba walitamka mtoshelezaji wetu ni Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil, na Allah kweli akawatosha. Allah akawatosha mpaka leo mimi na wewe katika mji wa Isiolo tumeitwa Waislamu kwa sababu nyoyo zao ziliamini Allah anawatosha. Na wewe dada yangu, wewe kaka yangu, baba yangu, mama yangu uliyekuja katika mkutano huu, kama yuko mtu anayekupa vishawishi kwa lengo la kuleta mpasuko katika jamii, mwambie hapana, hili jambo haliwezekani. We mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil, kwamba kwa vyovyote vile ushawishi wako hauwezi ukapenya kwenye masikio yangu, siwezi kuufanyia kazi. Kama yuko mtu anayekushawishi uvunje ndoa yako, Kwa sababu ya maslahi ya dunia, mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil. Kama yuko mtu anakunyanyasa, yani ili akupe kazi lazima mfanye maasi, mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil. Kama yuko mtu amekudhulumu, amekutoa katika makazi yako kwa sababu wewe umekuja tu una miaka 5 katika mji wa Isiolo, mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu ni Allah. Kalima hii Allah ameiunda na herufi 19. Hasbunallaha wa ni'mal wakil imeundwa na herufi 19. Nenda kafungue mashafu kahesabu. Kwa nini imeundwa na herufi 19? Kwa sababu kalima hii moja inatosha kuubeba ulimwengu, wanaokaa katika ulimwengu, mbingu, wanaokaa katika mbingu, na kila unachokiona, usichokiona, unachokijua, usichokijua. Kalima hii ya hasbunallah wa ni'mal wakil inatosha. Na hata kama Allah angetaka asilete Qur'ani nzima yenye juzuu 30, sura 114, aya 6236, Allah angetaka kwamba maneno pekee wanadamu tuishi nayo duniani ni hasbunallah wa ni'mal wakil, basi ingetutosha. Kalima yenye herufi 19 ingetutosha. Kwa nini ingetutosha? Turudi nyuma kidogo. Unapofungua mashaf, aya ya kwanza utakayokutana nayo inasemaje? Bismillahi rahmani rahim, sio? Ndio kalima ya kwanza. Unapofungua mashaf utakutana na kalima inayosema Bismillahi arrahman arrahim. Ni kalima ambayo imechukua vitu vitatu. Kwanza, kalima hii imechukua tauhid. Kalima hii imechukua sifa za Allah, na kalima hii imechukua ikhlas. Bismillahi ni kalima ambayo mna majina matatu ya Allah, ambayo majina haya yanatupa amani sisi duniani: Allahu, Arrahman, Arrahim. Allah angeanza kusema Bismillahi Arrazzaqu Almajid, angetaka mwenyewe, ungemzuia asitamke hivyo? Hapana. Angetaka angesema Bismillahi Dhal Jalali wal Ikram, ungemzuia? Lakini aliona wacha nianze na Bismillahi Rahmani Rahim. Kwa nini? Kwa sababu jina la Allah ni peke yake yeye ambaye hayuko apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Arrahim, Arrahman, Allah ni mwingi wa rehma, anawarehemu viumbe wote duniani. Hivi kuna mwizi asiyekula hapa duniani? Yuko? Na wauliza wazee, kuna mwizi asiyekula? Kuna mlevi asiyekunywa maji pamoja na kwamba anakunywa mvinyo? Kuna malaya asiyeishi vizuri pamoja na kwamba kuna mambo anayoyafanya? Hapana, hapana. Yeyote anayeishi kwa pumzi za Allah, yeyote anayeishi kwa huruma wa Allah, hii sifa ya Allah inasimama kumtengenezea mambo yake. Tena Allah hajabagua, Allah hajabagua kwamba wewe hufai kwa kuwa wewe si katika Waislamu. Allah anawarehemu wote na anawahurumia wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake Allah anamhurumia. Na Arrahim ni sifa ambayo bado haijafanya kazi. Siku ya Kiyama, siku ya Kiyama Arrahim ndiyo sifa itakayofanya kazi pale. Allah atahurumia watu kwa kuchagua. Ataangalia wewe ulikuwemo katika madhambi, ulikuwa unakunywa pombe kule duniani, hukutaka kuacha, nenda jehanamu. Wewe ulikuwa unazini, nilisema zinaa ni mbaya, hukuacha, nenda jehanamu.
Wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa ukiibia watu, hukuacha, nenda jehanamu. Hapa Arrahim inafanya kazi. Arrahman, Allah anawarehemu viumbe wake wote na habagui yeyote yule, habagui yeyote yule Allah. Na wewe usimbague yeyote, usimbague yeyote, usimbague mtu kwa hali yake aliyonayo. Huyu havai vizuri, hafai kukaa na mimi. Hapana, hapana. Huyu pua yake haifanani na yangu, si kabila langu, siwezi kufanya kazi naye pamoja. Hapana, tusibaguane. Allah hatubagui. Unapopita aya hii unakutana na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7. Aya nambari 5 inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekuomba nini? Msaada. Aya hii ina mambo mawili. Aya hii pia ina tauhid, pia aya hii ina ikhlas. Tauhid ni iyyaka na'budu, wewe Allah tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe Allah ndiye tunayekuomba msaada. Aya hii imeundwa na herufi 19. Herufi 19. Bismillahir Rahmanir Rahim imeundwa na herufi 19. Sura ya kwanza kumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam, Suratul Alaq, imeundwa na aya 19. Tukirudi kwenye aya tulioanza nayo, waqala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Hasbuna Allaha wa ni'mal wakil imeundwa na herufi 19. Hivyo basi mwanzo wa kila kitu ni Allah, mwisho wa kila kitu ni Allah. Kwa hiyo mwanadamu anapouweka moyo wake kwa Allah, kadhalika akiamini kwamba Allah peke yake anamtosha, utaishi maisha ya furaha duniani, utaishi maisha ya furaha akhera. Nani, nataka niulize swali, Waislamu wa Isiolo na wasiokuwa Waislamu waliohudhuria mkutano huu, nani ambaye hivi sasa yupo tayari kwenda buchani leo jioni akanunue nyama ya binadamu akatengeneze mishikaki? Mkono juu nikuone. Yupo? Kuna mtu anayeweza kula nyama ya binadamu? Hakuna. Kwa nini usile? Ni haramu eh? Nyama ya binadamu hailiwi. Kwa nini hailiwi? Kwa sababu kula nyama ya binadamu mwenzio ni kujila mwenyewe. Jikate kidole na meno nione. Unaweza? Kama huwezi kujikata kidole chako na meno, basi ogopa kukata kidole cha mwenzio. Ogopa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hajawa na imani mmoja wenu mpaka mpendee mwenzake kile ambacho yani anachojipendea mwenyewe. Yani kile unachokipenda wewe ndo mpendee mwenzio pia. Kama hupendi kubaguliwa, usimbague mwenzako. Kama hupendi kutengwa, usimtenge mwenzio. Kama hupendi kutukanwa, usimtukane mwingine. Kama hupendi kulala njaa, usimwache mwingine ateseke kwa njaa. Ndugu zangu katika imani, namalizia kwa aya moja tuingie katika maudhui mengine. Tuseme inshallah. Allah, leo duniani tunaweza tukasema mambo mazito, mambo magumu, mambo hayaendi. Wallahi tukae tukijua, walahu muaqibatu min baina yadayhi yahfadhunahu min amri Allah. Yani kila mmoja miongoni mwetu ana malaika wa Allah wanaomlinda, malaika wawili wa Allah wanaomlinda kwa idhini yake Allah. Kila mmoja analindwa na malaika wa Allah, yahfadhunahu, wanamhifadhi, wanamlinda kwa Nini wanamlinda? Kwa sababu Allah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, Allah habadili yaliyoko kwa watu mpaka kwanza watu wenyewe wabadili yaliyomo katika nafsi zao. Kama leo mambo mazito, sisi kwanza tubadili yaliyomo katika nafsi yetu. Tumeweka kutu, tumejenga kutu. Leo hii tunabaguana. Mgabra asimoe Mborana, Mborana asimoe Mjaluo, Mkisii asikae kwa Wasomali, si ndio? Nani alikuambia hii ardhi kwamba ni ya mtu fulani? Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu lilmukadhibin. Allah ametoa amri, tembeeni katika ardhi mkatazame ulikuwaje mwisho wa wale waliokadhibisha. Alikuwepo babu yako, yuko wapi? Alijenga jengo, kalala muda gani? We nani usiliache? Walikuwepo watu wanamiliki maeka na maeka ya mashamba, wako wapi? Wako watu waliojifahari kwa utajiri, wako wapi? Wako watu waliojifahari kwa nguvu, wako wapi? Turudi kwa Allah, turudi kwa Allah aliyetuumba sote. Anatutaka tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tusibaguane, tusinyanyasane, wala tusijione sisi ndo bora sana kuliko wengine. La tuzakuhu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijitukuze imani, Allah ndo anajua nani mcha Mungu kati yenu. Kila mmoja kwanza aishike nafsi yake. Unapotaka kufanya jambo jiulize, kaifa abda wa min aina abda, nitaanza vipi jambo hili? Yani nitalifanya fanyaje hili jambo? Kwanza ishike nafsi yako na ujiulize mara mbili. Leo hii nawashauri na naishauri nafsi yangu, turudi kwa Allah. Kwa Allah kuna mazuri zaidi, kwa Allah kuna mazuri zaidi, kwa Allah kuna mazuri zaidi. Kama unataka mazuri kwa Allah, rudi kwa Allah. Kama unataka ukafurahi, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika hukumu za Uislamu zote. Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasfidiqina washuhadai wasalihin. Kama utaishi kwa kumtii Allah na mtume, kwa maana ya kufuata maelekezo ya Allah aliyopewa na yani maelekezo ya Allah ambayo amemwagiza mtume aje atuambie sisi, utaishi maisha mazuri. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah. Wallahi ndugu zanguni katika iman, kama tunavyoitamka la ilaha illa Allah, kama tunavyoipenda la ilaha illa Allah, tupendane basi, tuhurumiane basi, tuishi kwa pamoja basi. Almautu yaati baghtatan, umauti unakuja ghafla, anakufa yule nawe unafuata. Kwa nini tunaipa dunia faida? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, una makazi wewe, una jengo utakaloishi wewe baada ya maisha haya duniani. Ila allati kana kabla almauti yabniha, ila nyumba utakayoijenga wewe kabla ya kufa kwako. Unaijengaje? Kwa kubaguana? Utajenga nyumba akhera kwa kutengana? Utajenga nyumba akhera kwa kuharibu ndoa za watu? Utajenga nyumba akhera kwa umbea? Hivi sasa dunia imechafuka kiasi kwamba wanaume ndio wamekuwa wambea kuliko wanawake. Tulizoea wanawake ndio washarata habari kwa fitna walizonazo kama Allah alivyowajalia, si ndio?
Wana zile tabia zile, rafiki yangu unajua fulani leo kapigwa na mmewe yule, yale mambo ya kuongeongea sana. Lakini hivi sasa yamehama, utakuta dume zima lipo mitaani kutembeza taarifa, alafu adhuhuri ikiadhiniwa la kwenda msikitini. Allahu ni Allah gani unayekwenda kumuabudu wakati umepinga maneno ya mbora wa viumbe Muhammad aliposema almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu, Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake, ukiona aibu za mwenzio mtengenezee. Nani akienda kwenye kioo akijiona na uchafu usoni anatoka nje akiwa na uchafu ule? Lazima ukisimama kwenye kioo ukijiona una uchafu ama una matongo machoni, lazima ujitoe tena ujipake na maskara juu ili uonekane unapendeza, si ndio? Sasa Mtume anasema mwenzio ni kama kioo kwako, ukiona aibu za mwenzako mtengenezee. Wewe umetengeneza aibu za wangapi? Au wewe kazi yako ni kuharibu aibu za wenzio? Nani asiyekuwa na aibu kati yetu? Nani asiyefanya kosa kati yetu? Mbona Allah anatusamehe usiku na mchana? Mbona Allah anatupa riziki usiku na mchana? Mbona Allah bado anatuhitaji? Mbona Allah bado anatunadi? Kwa nini sisi bado tunakimbiana? Kwa nini sisi bado tunatengana? La yaskharu qaumu min qaumi asa yakunu khaira minhum. Msidharauliane kaumu hii, yani kabila hili, msidharau kabila lingine. Huenda wale mnaowaona dhalili hawafai ni bora mbele ya Allah kuliko nyinyi. Wala nisaa min nisai asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake msidharauliane, huenda wale mnaowadharau wakawa bora mbele ya Allah kuliko nyinyi. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa, mwenzako bado anaranda mitaani. Mimi nishapata ndoa, yule mwenzangu hajaolewa, huyu anadanga danga tu, kazi yake kuchukua mabwana za watu. Hapana, ndoa yako isiwe sababu ya kumdharau asiye na ndoa. Dada yangu, usimdharau mwanamke mwenzio kisa mme wako ana gari, mwenzako mme wake hana hata baskeli. Usimdharau. Inawezekana ilo gari la mme wako likawa ndo mtihani wa kuwapeleka motoni. Wewe unafikiri yupo barabarani anafanya kazi, kumbe anasomba mademu kuwapeleka pahala. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Tusidharauliane, tusitengane, tusibaguane. Kila mmoja amgeukie mwenzie, alafu kaa karibu yake, umuulize mwenzako hii swali, ushiacha tabia yako? Mwambie mwenzako ushiacha tabia yako. Tuambiane. Mwambie mwenzako ushaacha tabia yako. Tuseme la ilaha illa Allah. Kila mmoja na tabia zake anazozijua. Sasa wewe mwambie tu ushaacha tabia yako, ataelewa. Kumbe wewe unajuaga na tabia hiyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, wacha nistopie hapa, mambo ni mengi na magharibi inatufuata hapa nyuma. Bila kupoteza muda sana, nastopia hapa, tuingie katika maudhui ambayo yatatuwezesha sisi kila mmoja kwa nafasi yake aone utukufu wa Allah. Tuseme inshallah. Jambo la kwanza, nitakuwepo hapa akipenda Allah kwa muda wa siku 10. Tuseme inshallah. Na kila siku nitakayokuwepo hapa nimekuja kwa lengo la kuongea. Siongei yale mambo ya fiesta au bongo flavor. Mimi nimekuja kumtaja Allah na Mtume Muhammad. Hivyo basi tarajia kutoka kwangu mawaidha, na baada ya mawaidha tarajia kupata dua na mengi yenye faida. Tuseme inshallah. Mkutano huu si wa biashara, tuelewane vizuri. Sikuja na maji ya kuwauzia, kwa sababu siuzaji maji mimi, na sijawahi kuuza maji. Tuseme la ilaha illa Allah, kwamba haya maji bwana yametoka kwa Nabii Ayub, kisima cha Ayub. Mambo ya ajabu ajabu hapana. Kadhalika siwauzii watu dawa. Kwa mimi nakuja hapa, unaona hii dawa, hii dawa ndo ya nguvu za kike. Ukinywa hii dawa sana wewe, mume wako hiyo shuka mtaifua mara 3 kwa siku. Tuseme la ilaha illa Allah.
Yako mambo ya ajabu duniani nyie. Hivyo basi tutakuwa na dua kila siku, tutakuwa tukimuomba Allah katika viwanja hivi. Leo tutakuwa na dua ya kawaida, na kama kukihitajika kitu mimi nitawaambia tu kila mmoja aje. Nikihitaji maji nitakwambia nenda nyumbani kwako, njoo na maji, nitayafanyia dua hapa.